The country, Mr. Speaker, is headed in the right direction. We have a sober president, young and ambitious, Mr. President William Samoei Ruto. Now, I want to talk about the Gen Z. I'm in that category. Mimi ni kijana. Nataka kushukuru sana, Mungu amesaidia vijana wameanza kupata direction. I stood where I'm standing last time nikasema, let us not be dragged into battles that are not ours. We will give the country to unknown entities. Na watu wameanza kuchanuka. Nimesikia mtu opposition akasema Gachagua hawezi, Matiang'i hawezi, Ruto hawezi. Sasa nikajua we must come to the drawing board na tujue tu mtu wa ukweli ni nani na wa uongo ni nani. Sio kudandia ajenda ya vijana. Vijana tuko pamoja sisi wote, akuwe kwa serikali, akuwe kwa upinzani, tuko kwa serikali moja kama vijana. Na tukiwa kama vijana, hatuwezi kubali ajenda yetu ichukuliwe tu. We had one agenda, to become part of the solution. Vijana pia wanataka kuwa part of the solution, wanataka kukua pale juu. Hawezi kuwa wanapigana wakishamaliza ati wazee ndio wanakaa kwa ofisi. Hiyo inawezekana kweli? So tunaunga mkono president ambaye anataka amani. Na huu president wa saa hii kitu ana fight tu ni amani, kwa sababu tukikuja kwa ballot hakuna sura ya kukuwa president kama Raila ametulia. Hiyo si wadanganyi. Kama Raila ametulia, hizi sura zingine ni za kawaida. Mimi sitaki kuwadanganya. Mimi naongea bila uoga juu hawa watu tunawajua, si wageni. Kalonzo si mgeni hapa, amekuwa kwa hii kitu na tunamwonanga mpaka last minute ndio adecide. Hata akipiga kelele, we are used to you. Kalonzo, nakwambia penye huko tumekuzoea, hauko kwa akili ya Wakenya. Kama uko kwa akili ni wachache. Tukikuja kwa Eugene Wamalwa, bure. Raila Amolo Odinga peke yake is the one who had direction and he saw wacha ndio nchi iende mbele. Hata kama tutafika 2027 watu waende kwa ballot. Mbona upinzani ya saa hii inaogopa debe? Mimi nataka kuwauliza, mbona upinzani imeogopa debe? Amuoni wameogopa debe? Ni ngori bwana. Kwenda kwa debe sio mchezo. Raila amevumilia 5 tamu, anaenda ya tano. The Speaker, allow me one more minute please. Raila ameenda karibu mara tatu na bado saa hii kuna wenye kuna watu wanaongea hapa nje hivyo wanasema Raila awache tu, atawacha Ruto wakuja ungane nao. So bado unaamini Raila, bado unamdharau, sijui unasema yaani kwa Raila haitaieleweka mpaka mwisho. Mungu amebariki huyu jamaa anaitwa Raila, mambo yake itaeleweka mpaka mwisho, na atusaidie sana kuunganisha hii taifa, kwa sababu ni mzee lakini akiguruma Coast ni one way. Ni mzee lakini akikuja Western anakata nusu, na hiyo itabadilika. Na tunakaribia campaign. Nyinyi tulikuwa tunaomba Wakenya mtupatie tu nafasi kama hii serikali, tunaomba tu tukutanie kwa debe juu. Tunajua hakuna kura yenye tunaweza hata Ethekon hana kazi. Huyu IEBC wa saa hii ana recite tu kusema William Ruto, akilala William Ruto, William Ruto, kwa sababu anajua there is no competitor. Number the last, Mr. Speaker, nataka kusema hivi, vijana wetu tukae tukue kama suluhisho ya hii jamii, tusipotezwe, tusifuate mtu ambaye alikuwa kwa ofisi miaka 2. Naongelea kuhusu Rigathi Gachagua, alikuwa kwa ofisi mara mbili, hakuwahi zindua mradi hata moja. Saa hii ndio anakuwa chief opposition wa hii nchi. We will not allow that. Kama ulikula peke yako, pia Wakenya waachie nafasi pia wakuwe kila mahali. Broad based government forever, everybody will speak two term, 10 bila break.